Kubwa watu walikuwa wakimisi sana Bongo Dar es Salaam, na nipo na Dude hapa tafunguka leo, tunaipata vipi Bongo Dar es Salaam? Bwana, hongera kwanza kwa hichi ambacho umekifanya kwa kuiweka Bongo Dar es Salaam katika MPTV. Kikubwa ambacho umekizingatia ni kipi?
Nimezingatia kwanza namna nilikuwa nimekaa kimya, lakini nilikuwa naumia sana kwa nini kipindi changu hakionekani. Watu wengi sana walirudi kuibiwa, wananchi wengi. Nilikuwa mimi nasafiri safiri mikoani kibiashara na nini, nikutana na watu wanalalamika sana, bwana nini tatizo? Wengine paka na baba tuchange sisi hela kipindi kile kionekana. Tulikuwa tunajifundisha vitu vingi. Kifupi kwamba elimu kubwa ilikuwa inaenda kwa watu. Basi nimerudi nimekaa chini nikaamua nirudi tena, nilikuwa na kiwango changu fulani cha pesa, nimetengeneza vipindi vya kutosha vingi. Kwa hiyo tayari nimeingia mkataba na MPTV kwa ajili ya kuvionyesha pale. Kwa hiyo basi Watanzania wapakue tu hapo ya MPTV, wataona vipindi vya vyote wanavyohitaji. Kuna aina nyingi nyingi za utapeli nimeziweka mule, kwa hiyo ni vitu vizuri wataviona ya.
Sasa umezungumzia swala la watu wengi wanaibiwa, wanakuambia wanaibiwa. Hivyo ambavyo ulikuwa una act ilikuwa inawasaidia watu kuondokana na utapeli.
Ya, hata kama wewe ukiangalia kipindi fulani mtu anaibiwa habari ya danganywa hivi akakutana na mtu akamwambia hivi hivi hivi, tayari wewe tayari umeshajifunza pale. Ukikutana na mtu akitumia ule utapeli ule huwezi kuibiwa. Kwa sababu ushaona kusema huyu jamaa Dude alicheza hivi hivi yani. Huyu naye anajifanya. Kwa hiyo ni hivyo, watu wengi hawezi kuwafikia mamia wote wa Tanzania. Watanzania wako milioni 50, lakini unaweza kufikia watu milioni 1, milioni 2 ukawa umewaokoa. Basi ni nzuri zaidi, hasa kwa wale ambao wanakuja mjini kufanya biashara au wanakuja mjini kutafuta maisha au wanakuja mjini katika shughuli zao zingine za utafutaji wa riziki. Kwa hiyo wengi walikuwa wakiibiwa kwa sababu wanakuwa hawaoni hivyo vitu au walikuwa hawavijui. Kwa hiyo sasa jiji la Dar es Salaam, ndio maana hata kipindi kinaitwa Bongo Dar es Salaam, kwa maana jiji hili ndio linaongoza kwa uhalifu hasa wa kitapeli. Kwa hiyo ndio tunarudisha hivyo vitu. Kwa hiyo watu wakae tayari na waone basi.
Sawa sawa. Humo ndani kuna waigizaji wale wale ambao ulikuwa ukiigiza nao au wamebadilika?
Wale wale wengi ni wale wale, nimeongeza vijana wengine ambao wana talenta. Nimeongeza ongezea kidogo, lakini kina Flora hapo, kina Bakibobani, kina Kupa. Wa ile timu ya Bongo Dar es Salaam nusu yake wapo vile vile. Yeah.
Na umesema humo ndani umeweka wizi mwingine wa kimitandao zaidi. Tutegemee kuona ma application ya vitu vya kimitandao.
Yes, si wizi mkubwa ule kwamba sio ufanye nini. Ni kupigiwa simu na kuambia umeshinda, sijui au kuambia kuna kitu fulani au unaambia ukituma hela hii yani hivyo. Vitu sasa vya michezo ya bahati nasibu ndo vingi nimevitumia, kwa maana sasa hivi ndo watu wengi wanapigwa kwa michezo hii ya bahati nasibu. Unapigiwa tu simu unaambiwa umeshinda, lakini unatakiwa utume shilingi 70,000 ili uwekee si kiasi gani kwenye benki account ya namba, si hivyo. Vitu nimejaribu kuvitumia hivyo ili watu wengi, kwa sababu Watanzania wengi wanapenda vitu vya urahisi rahisi sana. Kwa hiyo tunawafahamisha kwamba hakuna shortcut katika maisha. Kwa hiyo na taratibu za kufuatilia. Unaweza kama umeshinda kweli bahati nasibu ambao unashiriki, lakini fuata taratibu fulani, nenda katika ofisi zao, sio njiani unakutana na mtu anakuambia sasa nipe shilingi 10,000 hapo nikuchukulie bahasha sijui nini nini, afu wewe mtu muone tena. Kwa hiyo nimetumia vitu kama hivyo.
Sawa sawa, mimi ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia sana Instagram account yako, na huwa kuna movie sasa hivi ambayo unaitengeneza, sijui ushaimaliza au bado, lakini humo ndani umeelezea maisha ya wasichana ambao wanaigiza, wana fake tuseme kwenye hiyo movie. Lakini ukiachana na hapo, pia kupitia Instagram account yako ulimweka mwanadada Wema Sepetu pamoja na Irene Uwoya, ukasema kuna watu siku hizi wanaacha kuuza vitumbua kwa sababu ya maisha yenu. Kikubwa ni kipi ambacho ulikuwa una kiexpose kwa watu?
Mimi napenda kuwafahamisha watu, kumekuwa na mtindo sasa hivi kutafuta kiki au kutafuta maisha makubwa ndani ya Tanzania kwa ujumla, hasa jiji letu la Dar es Salaam. Lakini watu wengi wamekuwa wanafanya hivi kwa sababu ya kutafuta riziki. So wanajikuta wengine wanakosea kama hivyo, tunaona picha za utupu za watu, tunaona dada zetu wanajidhalilisha na vitu. Lakini tatizo hili liko sana kwa wadada. Sana kwa wadada. Hawataki kufanya kazi, hawataki kutafuta maisha, wanataka njia za mkato, kesho walale waamke na gari, kesho walale waamke wanakaa nyumba nzuri, kesho walale waamke wanavaa nywele nzuri na vitu kama hivyo. Lakini kumbe kuna njia nyingine mbadala ya kuweza kufanya ukawa na maisha yako na ukawa na majina. Tunao watu wengi tumewahi kuwaona ambao wamefanya kazi zao zimewatangaza, wamekuwa mamisi, kina Basila, kina Jacqueline Keiling tunamuona, kina Nancy Sumari, hatujaona na kashfa za ajabu ajabu.
Jacqueline.
So nakuja na kitu kama hicho kwa ajili ya kuwazodoa wale wote wanaotaka maisha ya mkato, hasa dada zetu. Matokeo yake wanadhalilishwa mitandaoni na kuishi maisha ya ajabu ajabu kwa sababu ya kupenda majina makubwa. Tunataka kufuta hizi kiki za kijinga na kiki za udhalilishaji. Kwa hiyo tuna vitu tunaandaa vingine vizuri zaidi.
Sawa, wewe ukiwa kama msanii, wito wako kwa wasanii wenzako pamoja na BASATA kwa ujumla, kutokana na hizi misha ambazo zinaendelea sasa hivi, kama hizo video chafu ambazo zinavuja kwa wasanii, Kuna taswira gani ambapo unaiona hapo na ushauri wako kwa BASATA?
Ya, tumekwenda katika hali mbaya. Tusitumie mitandao kupitiliza, tusitumie mitandao kwa kujidhalilisha. Mimi nadhani serikali inatakiwa iwe wakali zaidi. Itutolee mfano hata mtu mmoja tumuone anaenda jela kwa kesi za mitandao. Nadhani itafanya watu wengi sana waweze kutulia. Kwa sababu hivi hivi watu wataendelea, wengine wanaiga na nini, wanakuja wanaona kuna hiki hiki, basi tunaweza tukaendelea kuchafuka Tanzania tukaonekana kama wapuuzi fulani. Hasa tunachafua fani zetu kwa sababu wengi atajifanya mwigizaji au mwanamuziki au modo, yani mwanamitindo. Kwa hiyo hasa hizi fani ndio zinachafuliwa sana na wavamizi. Kwa hiyo serikali iwe wawe wakali na tumuone mtu mmoja anapotea kwenda jela. Sukuma ndani.
Sukuma.
Sukuma ndani.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana, tulikuwa na Dude kama ulivyomsikia kupitia app ya MPTV utaweza kuipata Bongo Dar es Salaam vizuri kabisa na ukafaidi zile show ambazo ulikuwa ukiziangalia kila siku kupitia Bongo Dar es Salaam.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.